Sababu najua watu wetu wengi hawajui kuna watu wengi ambao wanaenda nje na wanapata makazi. Ile shida ilikuwako ya watu kwenda kwa njia kando bila kupitia kwa ministry, ndio waziri amepigana nayo. Na hivi karibuni tutakuwa na taratibu mpya ya vile watu watakuwa wakienda nje, na nataka vijana wetu wasikie vizuri sana hii ya kwamba nchi hii inaangalia sana hiyo makazi ya nje. Kazi za nje ni kazi ambazo zinawafaidi sana watu wengi, na nilisema pale Philippines wanapata mapato kutoka kazi za nje 42 trillion na bajeti yetu ni 3.6 trillion. Kwa hivyo waziri akiendelea vile anaendelea, na tuongeze wale watu ambao wanaenda nje kufanya kazi na waende kwa njia mzuri. Hii ni kumaanisha ya kwamba tunaweza hata kupata bajeti yetu kutoka hiyo kazi za nje. Vile tunataka ni wale ambao wanaenda nje wakiwa ni watoto wetu wavulana, wasichana, wakienda kule wao waende wakijua wanaenda kufanya kazi na sio tabia zingine kule. Na sisi tukiwa bunge na serikali ikiongozwa na waziri hapa, Minister of Labor, na vile vile Foreign Affairs, sababu kutakuwa kuko na embassies huko, tuwe tunahakikisha ya kwamba watoto wetu wanakuwa wakipatiwa heshima na wale watu ambao wanawaajiri. Heshima ikiwako, pesa ziingie, watatuma pesa hapa, na sisi hata hawa wazee ambao wengine watakuja hapa, labda watoto wao pia watakuwa wakiwatumia kakitu. Na kwa hivyo waziri ako na kazi kubwa, lakini namjua yeye ni performer tangu wakati alikuwa kwa waziri wa maji. Tutaangalia hii mambo ya wazee, tuangalie mambo ya children. Na asubuhi hii nimeambia waziri, nilikuwa kwa bunge tukizungumzia mambo ya budget, supplementary budget, na tunataka apatiwe pesa ndio hata manyumba ya watoto iwe sasa haiko na congestion vile iko saa hii. Vile vile katika kamati hii yangu ya labor tunaangalia mambo ya wakina mama, the Women Enterprise Fund, tunaangalia mambo ya GAF, ile inaangaliwa sana na wakina mama, tunaangalia mambo ya youth, na tutakuwa tukija hapa Mwea kuleta vikundi mbalimbali ndio watu wetu waweze kuelimishwa vile serikali inafanya kazi, sababu unaweza kukaa hapa na ufikiri serikali haifanyi kazi, walakini ni information ama wewe ni vile huna hiyo habari. Siku ya leo ni siku muhimu sana, sababu ni siku ya kuleta ile tunaita awareness, kuwajulisha nyinyi na wengine ya kwamba serikali na nchi na dunia mzima inawajali masilahi ya wazee wetu. Ile dhuluma ambao wamekuwa wakipata kutoka kwetu sisi ambao ni wa ukoo wao na kutoka kwa watu wengine. Sasa wale ambao walikuwa wanategemea wazee ndio wafaidi kutokana na uzee wao, sasa wawe wanajua serikali iko macho. Tumeanza mambo mapya kama haya, na hivi karibuni wao ambao wanadhuru wazee wajue mambo yao itakuja kufika kikomo.